Akizungumza katika semina siku moja kwa wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yenye lengo la kuongezea uelewa wa huduma za ushauri na unasihi, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema kuwa sera ya ushauri na unasihi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ilianza mwaka 2018, hivyo matumaini yake wafanyakazi watapata manufaa makubwa katika semina hiyo.
Kupitia mafunzo haya yaliyoandaliwa vizuri, ni matarajio yangu kwamba mtaelewa au tutaelewa zaidi juu ya huduma za ushauri na unasihi zinazopatikana hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka katika kitengo cha ushauri na unasihi. Jana nilikuwa Sabasaba karibu siku nzima, nili pia bahatika kuona, nafikiri mna ofisi yenu pale, na Mheshimiwa Waziri wa Elimu alibahatika kuingia pale, na nafikiri ali appreciate kweli juhudi ambazo zinafanyika na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni matarajio yetu kuwa baada ya warsha hii au semina hii mtatekeleza majukumu yenu kuhusiana na ushauri na unasihi kwa ufanisi zaidi, na mtasaidia wafanyakazi kuwa na tija zaidi katika kazi zao.
Kwa upande wake, Profesa David Mfinanga, naibu makamu mkuu utawala, amesema kuwa hali ya korona ikitengamaa kuna haja ya kumpeleka Dr. Mwajuma Vuzo kujifunza zaidi huko kwa mataifa ya wenzetu yaliyopiga hatua.
Wa chuo corona itakapotulia tumpeleke Dr. Rushahu nje akaangalie best practices unit zingine, kwa sababu tunataka tujipegi na the best. Nani alikuwa anasema, namkumbuka Professor Chijoriga alikuwa anasema, "If you want to get far, you fly with the eagles, not the chickens." Kwa hiyo tutaomba tumpeleke angalau azunguke sehemu best chache tu, aangalie wana run vipi, kwa sababu kuna mambo mengi, una operate center vipi, ratiba, na usisitizia kila siku ratiba iwe nzuri. Maanake huko kwetu watu wanaweka counseling, wewe unakuja saa 3, yule wa saa 2 kama hajamaliza anapewa appointment siku nyingine. Lakini Afrika wewe unaendelea tu na run mpaka saa 4, mtu anakusubiri hapo nje. Sasa mtu anakuja counseling tayari ana social problem, wewe sasa unamuongezea pale kwa kuvuruga maratiba na nini. Kwa hiyo hivyo vitu ni vya kujifunza na
Hata hivyo, naye mkuu wa kitengo cha ushauri na unasihi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Benedetta Rushau naye ameelezea juu ya semina hiyo.
Leo tuna semina kwa ajili ya kutoa elimu kwa wafanyakazi kuhusiana na masuala mbalimbali ya ushauri na unasihi, lakini pia tumechukua wawakilishi katika kila kitengo kwa sababu watu wengi wana matatizo ya kisaikolojia, wana matatizo ya kiuchumi, wana matatizo ya kiuchumi na kifedha, wana matatizo ya mahusiano na ndoa, kutalikiana. Kwa hiyo anatengeneza msongo wa mawazo, wengine wanapata stress ambao msongo wa mawazo, na wengine wanapata sonona depression, kuwapelekea kupata matibabu hospitali mbalimbali. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia sera ya ushauri na unasihi mwaka 2018 na kitengo kilianza mwaka jana Oktoba 2018, 2020. Lengo letu la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kuwasaidia wafanyakazi pamoja na wanafunzi kuwasaidia kuhimili msongo wa mawazo na kuweza kufanya kazi kwa bidii, kila mmoja kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo ni chuo kikuu cha kwanza Tanzania kuwa na kitengo cha ushauri na unasihi kwa ajili ya kuwasaidia watu masuala ya kisaikolojia. Na sio tu hayo, kitengo kinasimamia masuala ya kisaikolojia na kijamii, lakini pia tunashirikiana na kitengo kingine ambacho ni help desk kutoka Shule Kuu ya Biashara kwa ajili ya kuwasaidia watu masuala mbalimbali yanayohusu uchumi, fedha na ujasiriamali. Kwa hiyo mtu yote mwenye changamoto, mfanyakazi au mwanafunzi, kuna watu maalumu ambao wamesomea masuala hayo ya uchumi na fedha.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.